Karibu Tuzo Online.
Chama, Miquissone, Onana, Shemalon, wame
Luis Jose Miquissone amerejea na hapa anapashapasha kabla ya kuanza yale mazoezi akiwa na mchezaji wenzake Clatous Chota Chama, Hamisi, wanapashapasha hapo kidogo,
Mzumbe. Simamia hilo zoezi hapo. Hiyo noma. Ishia hapo kwa Mzumbe hapo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, na kama unavyoona wachezaji wamefika kufanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya mchezo hapo kesho, mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utawahusisha
lakini pia huku upande mwingine ni Jean Baleke na hapo naona kupasha kule kunaendelea, akiwa anaendelea kupashapasha kidogo hapa kabla kocha hajawaita huko kuanza mazoezi. Kesho wana mchezo mwingine
Simba Sports. Naomba nianze.
mgumu kwelikweli, ama wa kuwapa furaha wana Simba baada ya kuwa na pre-season kule Uturuki. Watakuwa wanaanza kuianza safari yao kwenye ardhi ya Tanzania hapo kesho kwenye tamasha kubwa zaidi ambalo mashabiki wa Simba mpaka hivi sasa wameshanunua tiketi zote.
Sawa.
Luis Jose Miquissone bwana, umeona mambo hayo, akiwa amempiga
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni Mo Simba Arena, sehemu ambapo
tobo hilo Shomari Kapombe akiwa katikati.
Young Africans tena nimetoa
Luis Jose Miquissone bado yuko vizuri bwana.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni uwanja wa Mo Simba Arena, uwanja ulioko Bunju, uwanja wa Simba huu, sehemu ambapo klabu ya Simba wamefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho
Bila shaka Mwamba Lusaka ana enjoy kwelikweli kucheza na rafiki yake kipenzi Luis Jose Miquissone ambaye unaona hapo amesimama pamoja
dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao unachezwa hapo kesho tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Huu ni mchezo maalum na mchezo wa kirafiki kwa ajili ya Simba Day.
kwenye kupashapasha moto misuli hapo.
Kama tunavyojua, Simba Day ni sikukuu ya mashabiki wa Simba
Waliwahi kuwa na combination tamu kwelikweli kabla ya wote wawili kuondoka, Mwamba Lusaka kuelekea RS Berkane, lakini Luis Jose Miquissone kuelekea kule Al Ahly.
kila mwaka kwa ajili ya wachezaji ambao Simba Sports Club wamewasajili. Kama unavyoona hapa wanafanya mazoezi madogo madogo kwa sasa Kabwe unamuona Saido Ntibazonkiza yuko kati pale
Lakini sasa wamerejea tena kwenye klabu ambayo walikuwa na wakati bora zaidi.
anajitahidi kutafuta mpira na kuweza kuupata. Chilunda sasa hivi kaingia. Yeah, tuone anasafa kwa dakika ngapi kwa ajili ya kupata mpira huo. Pasi ya nne imeenda kupotea kwa Saido Ntibazonkiza. Lakini kama ukitazama vizuri kuna jezi namba 10 kwa mbali. Naiona jezi namba 10 na yeye ndo anaingia kati, na huyo sio mwingine ni Jose Luis Miquissone, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club. Alisajiliwa na Al Ahly, lakini kwa sasa amerejea kwa ajili ya kuwatumikia Simba Sports Club. Hapo kesho kikubwa kinachotarajiwa ni kuona wachezaji wa kigeni, wachezaji wapya waliosajiliwa kwa msimu huu wakifanya vizuri zaidi, na kama unavyoona wanafanya maandalizi, wazungumza na kocha pamoja na baadhi ya wachezaji kupata kufahamu wao wamejiandaje. Lakini kwenye press conference kule kocha alisema amejiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mchezo unaofuata. Yeah, kama unavyoona hapo mchezaji Onana akiweza kupiga danadana mbili tatu kuonyesha ufundi alionao, lakini ufundi zaidi tunakwenda kuona hapo kesho kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Angalia Onana anacheza na nani? Onana anacheza na Che Malone, jezi namba 6.
Wewe tega maiki, mimi naweka hapa. Wewe fanya kwako, mimi siwezi kuchoka kuongea mtangazaji mpira mtaji. Wewe tega maiki hapa, chukua kadi za mazoezi basi. Ongea mpaka saa.
Mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa katika mazoezi hapa Mo Bunju Arena kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Power Dynamo. Mazoezi ya mwisho kabisa, Luis Jose Miquissone, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndio kwa kati mtu kati hapo. Unamtazama Hamisi, mtazama pia Clatous Chota Chama. Tunaambiwa bado Saido Ntibazonkiza, tazama pia Hamisi Hussein Kazi, Shomari Kapombe, lakini tazama Moses Phiri. Hapa ni one touch football, inaguswa inaachiwa. Hapa kuna kung'ang'ania mpira hapa. Kapigwa toba mtu hapa jamani.
Bwana.
Mtu kapigwa tundu hapa. Hiyo anatakiwa kabe mara tatu hiyo. Shapigwa tundu hapa, afu mtu mzito Saido Ntibazonkiza.
Pigwa tundu.
Kapigwa kanzu nyingine utakufa. Huyu anaitwa Shabani D Chilunda. Hussein Kazi sasa ni zamu yake kukaba. Dadeki. So Geita hapa. Haya, inapigwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na Hussein Kazi kama ulikuwa ufahamu, jezi nambari 16 ilikuwa inavaliwa na Joshua Cheng Onyango. Wakati pia Hamisi Abdalla amekabidhiwa jezi nambari 13 iliyokuwa inavaliwa na Said Hamisi Ndemla, lakini baadaye kavaliwa na nyota.
Washika maiki.
Sasa hapo ushapiga kati za watu wengi. Unasikia? Haiwezi cheza na mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano yule Onana yule anapiga piga ball juggling, kamata, unacheza naye mwanzo mwisho. Sawa. Yaani hapa kisha kila mmoja mmoja unampata kasi yake.
Baada ya yule
Changamka sasa, muda si mrefu tutakataka kishuti hapa. Kocha akianza mazoezi yake hapa, tuambia tusiguse mpira. Yule pale yule anza na yule. Mpige nyingi.
kwa ajili ya kushika nafasi ya Aishi Manula ambaye
Cheza na Miquissone, cheza na Chama, yaani unamchukua mtu kama mtu Zimbo, unacheza naye chini mpaka juu miguuni. Kutoka hapa uta move kwenda kule kumtafuta mwingine.
Mashabiki wa Simba Sports kuona Simba Arena. Sijafanikiwa kuona golikipa, sura mpya golikipa, lakini tusubiri hapo kesho, huenda kuna surprise ya mashabiki, huenda kesho akatangazwa golikipa.